Sherehe zilishaisha jana usiku, leo tunaendelea na majukumu. Tuna mechi siku ya tarehe 4 Singida dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa ligi kuu ya NBC, na tutakuwa tuna recovery ya tarehe 3, tarehe 2 ya kesho na tarehe 3 kujiandaa na mchezo wa tarehe 4. Lakini pia ratiba inatuambia tunacheza tena mechi tarehe 7 dhidi ya Singida Big Stars kwenye Azam Federations Cup, lakini pia tunacheza tarehe 10 Dar es Salaam katika mchezo wa semifinal ya kwanza. Ukitazama hapo kutoka Singida kurudi Dar es Salaam ni tarehe 8. Tutakuwa tuna siku moja tu ya tarehe 9 ambayo sijui utaita nini, siku ya maandalizi au ni recovery. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na viongozi wetu kupitia TFF kuona jinsi gani wanaweza kutusaidia kuweka mazingira sawa. Tukisema tunacheza mechi tarehe 7, Singida hakuna flight pale ya kuondoka usiku huo, kwa hiyo inabidi turudi kwa basi, na tutakuwa tuna siku moja tu ya tarehe 9 ambayo sidhani kama itakuwa inatosha kufanya recovery, lakini pia maandalizi ya mchezo wa semifinal. Wote tunafahamu umuhimu wa mchezo huu wa semifinal kwa wanachama, viongozi na klabu ya Young Africans, lakini kwa kipekee taifa letu la Tanzania. Na wanasema mcheza kwao hutuzwa, na hiyo ndio mechi yetu muhimu au karata yetu muhimu ya hapa nyumbani. Kwa hiyo tumefanya maombi kwa viongozi wetu kwa ajili ya kuomba mabadiliko au review ya ratiba ili kuweza kupata nafasi ya kujiandaa na mchezo huo muhimu, sio tu kwa Yanga bali kwa taifa kwa ujumla.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.